Hii ni Ngosha TV. Siku ya leo katika channel ipendayo ya Ngosha TV tunaenda kuangalia mwendelezo wa mti wa mlonge. Hii ni sehemu ya tatu ya mwendelezo wa mti wa mlonge. Siku ya leo tunakwenda kuangalia majani ya mti wa mlonge yakiwa mabichi na makavu kama lishe bora. Tumeona kwa uchache sana kuhusu faida za mlonge, jinsi ilivyo tiba kwenye magonjwa mbalimbali. Usifikirie faida zinaishia hapo, bali kuna faida zingine ambazo nazo ni lishe bora ambayo hatuwezi kuipata kwenye chakula chochote cha aina moja zaidi ya mlonge, ambacho umekusanya virutubisho vyote tunavyohitaji kwenye mwili wetu. Viwango vya virutubisho vya mlonge mbichi. Hebu kwanza tuangalie faida ya virutubisho vilivyomo kwenye majani yanapotumiwa yakiwa mabichi kwa kiwango kidogo sana kwa mara moja huleta matokeo yafuatayo. Moja, ni sawa na machungwa 7 yenye vitamini C iliyo kamili yenye kufanya kazi zaidi ya 200. Mbili, ni sawa na karoti 4 yenye vitamini A kama katika kulinda ngozi na mifupa na macho. Tatu, ni sawa na glasi 4 za maziwa fresh kwa ajili ya madini ya calcium kwa mifupa na meno na mishipa. Tano, ni sawa na glasi 2 za maziwa ya mgando, yani yogurt, yenye virutubisho na protini. Sita, ni sawa na ndizi 3 zilizoiva kwa ajili ya madini ya potassium na kufanya kiwango cha mapigo ya moyo. Saba, ni sawa na mafungu 3 za mboga za spinach kwa ajili ya madini ya chuma na vitamini E. Nane, ni sawa na zeri 3 ambazo zina vitamini mbalimbali zilizopo kwenye zeri pamoja na kutunza kumbukumbu. Katika sehemu ya 4 ya kazi za mlonge tunaenda kuangalia viwango vya virutubisho vya mlonge mkavu. Tutaenda kuangalia matunda mabichi, matumizi ya mbegu za mlonge, matumizi ya maua. Vyote utavipata hapa Ngosha TV.